Mangushi.
Ndio maana Mangush, katika maisha yangu yote ya soka nimewahi kumfuatilia akiwa mchambuzi, nimewahi kumfuatilia akiwa afisa habari.
Asogea hapa.
Sijawahi kumsikia maisha yangu yote akilalamikia kuhusu ratiba. Kwa mara ya kwanza bwana kusikia unalalamikia ratiba ile back to back kwamba huwa inakuumiza sana. Sijawahi kushuhudia.
Hatujalalamika ratiba, tumezungumza uhalisia kwamba ratiba ikiwa hivi inatengeneza fatiki kwa wachezaji. Unajua maana fatiki?
Yes, nasema ndo sijawahi kukusikia.
Unajua maana ya fatiki?
Najua ni uchovu kwa wachezaji, sijawahi kukusikia.
Sasa fatiki sijaongeza neno player. Fatiki hata wewe ukawa nayo, kwa nini uchovu wa wachezaji? Wanayanga sisi hatulalamiki kuhusu ratiba. Hata kocha alisema sio complain. Tunazungumza uhalisia na nini tufanye tuweze kupambana na hiyo ratiba ngumu kwa namna yoyote. Yaani hiyo ni fact. Wachezaji wamecheza dabi, high intensity match, wanakwenda kucheza mechi ngumu na JKT, wanasafiri, wanashuka Kilimanjaro, tunaendesha mpaka Arusha, lazima kuna fatiki itakuwepo. Situation kama hizo wa kuzisahihisha ni mashabiki. Tunavojaza, tunavopiga sauti, tunapata sauti zetu kushangilia, wachezaji wanapata motivation ya ziada kupambana. Kwa hiyo sisi nyakati hizi hawa wameshatupa furaha wachezaji, tushafuzu Champions League makundi, tushaongoza ligi, tuna clean sheet. Hizi mechi tatu nne hapa ni sisi mashabiki sasa kuwasaidia wachezaji wetu, yaani kusimama nao kwamba tuko pamoja na nyie mpaka tuvuke hichi kipindi hapa. Washatangaza viingilio hapa, japo vimekaa kaa kama yaani mlikusanya shida zenu zote kwamba Yanga wakija, hey, Yanga wakija, Yanga si wana hela, wakija lo.
Yani tuvae GSM tu ana njaa mzee.
Mpaka VVIP mmeuza 50, VIPA 30, alafu nyingine hiyo 20
VIP B na C ni 20.
20. Mzunguko
10,000.
Coastal Union Mangushi mnaokota. Ibara wana Yanga hivi viingilio sisi tunavimudu. Ni viingilio rafiki kabisa. Hawa wametengeneza mpango wa kutupunguza sisi uwanjani ili washinde. Ndio maana niwaambia hichi kipindi hichi hawa wanajua umuhimu wa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo ni mpango wao mkakati kabisa, yani kutupunguza uwanjani ili wao wapate pointi 3. Kwa hiyo tusikubali. Jinyime, jiminye, njoo Sheikh Amri Abeid. Kwa sababu wewe ndio umeushikilia ushindi wa Young Africans. Yaani viingilio hivi hivi tusimame navyo hivi hivi. Ikiwezekana tujae na huko VVIP tujae wote. Kwa sababu sisi Yanga sasa hivi tunachokihitaji sio hela. Tunahitaji alama 3. Hela tuwaachie Mangushi, wana kazi nazo. Sisi tunahitaji alama 3. Tukae pale kileleni kwenye msimamo. Kwa hiyo tujitoe wana Yanga, tuje kwa wingi kesho inshallah, na tuje tuishangilie. Yaani itakuwa hakuna maana tumejaa alafu hatushangilii. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tujae na tushangilie vizuri, tuhakikishe tuna support timu yetu, tunapata point 3 na inshallah tuondoke hapa kwenda kwenye mchezo ujao kwa furaha kubwa. Nimetoa angalizo kutoka Dar es Salaam na niwaambie hapa waandishi wa hapa, ikitokea Mungu ametusaidia tumeshinda sisi kama Yanga mchezo wa kesho. Ikitokea Mungu ametusaidia tumeshinda, baada ya dakika 90 mimi binafsi sitataka niulize swali lolote la Coast. Bado nipo katika wiki yangu ya masimango. Kwa hiyo ikitokea tumeshinda tukaonana na waandishi wa habari, swali la mchezo wa Coast muulizeni bwana Swabri hapa. Mimi sitaki, mimi naendelea na wiki yangu ya masi. Kwa hiyo mechi ikiisha tuanzie kwa kijili. Pale pale.
Tunashukuru sana, asanteni. Tukutane Sheikh Amri Abeid kesho, tukiamini ya kwamba na sisi kama wana Mangush Coastal Union, dhamira ya kuileta timu Arusha ilikuwa ni kukwepa kusuasua kwetu, na sasa tumesema tumeanza ligi, mechi tatu za kwanza tayari tuna mfululizo wa alama. Maana yake by anyhow kesho tunahitaji pia tuone tunapata hizo alama. Hakuna asiyejua ubora, ukubwa wala performance ya Yanga kwa sasa. Sala na dua tayari tumetoka nazo Tanga huko, tunaamini Arusha hapa pia kila kichochoro takiingia kwa ajili ya kuzitafuta hizo sala na dua ili kesho walau basi tumalize hizo alama.
Mbona kwa badilisha maneno?
Hapana, ndio ndani ya dakika 90 nje ya uwanja hayo.
Si ulisema Yanga ya kawaida wewe? Ah.
Hayo ni nje ya uwanja.
Anarukaruka.